Jina naitwa Rose Ndosi, ni mfanyabiashara wa simu 2000. Hii hali kweli imeleta taharuki sana, kwa sababu yaliyojiri mpaka sasa hivi tukawa hapa ni mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya ametuahidi kuja hapa tangia Jumatano, hajaonekana. Alhamisi hajaonekana, Ijumaa hajaonekana, Jumamosi hajaonekana. Sasa hivi tumekaa hapa naye ndo anaingizana. Wafanyabiashara wote wamekataa kuongea naye kwa sababu wana hasira naye kwa alichokifanya. Mpaka sasa hivi tumetengeneza taharuki. Hili ni soko limejengwa kule, lina mashedi, lina vizimba. Tumejengewa choo cha soko cha simu 2000 hakijaisha, hata hatujaanza kukitumia. Sasa hivi wanatuambia eneo wamewekeza kwa dati. Dati ndo wamerasimisha dati wachukue eneo. Hasa huyu meya wetu, huyu meya ndo ametoa taarifa ya kwamba hili eneo ni la dati rasmi, wataendelea na shughuli zao kwa muda mchache unaoendelea. Sisi hili eneo ni la wafanyabiashara na ni soko rasmi, soko kuu la simu 2000 limejengwa. Tumehamia hapa 2014 mpaka sasa hivi tumewekeza hela zetu, tumekata mitaji hapa, tumekaa sasa hivi tunadunduliza wateja, ndo wanaanza kuingia, ndo wanataka sasa hivi wamwage huu ugali wetu tunaoanza kula. Mama Samia, popote ulipo Mama Samia, tuko chini ya miguu yako, wanawake wenzako tunakuomba uje ututetee hili. Sisi ni wafanyabiashara halali, tunalipa ushuru. Mama Samia, tuko chini ya miguu yako mama yetu. Ni wewe tu sasa hivi tuna imani na wewe, hatuna imani na watu wengine wa aina yoyote, kwa sababu ni wewe tunakuomba uje mwenyewe hapa. Mama Samia, wewe ndio tunayekuamini. Sisi ndio wapiga kura wako, sisi ndio watu tunateseka mama. Hamna mtu mwingine wa kutuangalia. Wewe ndio waamuzi pekee wa dati kupewa eneo lingine, watuachie eneo letu tuendelee kufanya biashara. Mama, tunakuomba hapa, tuna kodi za nyumba, tunasomesha watoto mama kwa shida kabisa. Tuna mikopo mama. Mama, unajua kitu kinaitwa vikoba. Tuna vikoba mama, hatuna hata marejesho ya kulipa. Kwa staili hii tangia hii taharuki tokee, sasa hivi ni siku ya 7 hatujafanya biashara, vichwa havifanyi kazi. Mama, njoo mwenyewe utusaidie hili swala, bila wewe sisi hatuwezi. Njoo na Mungu akuongoze, usikie kilio cha wafanyabiashara wa simu 2000 ambao tuliondolewa 2014 stendi ya Ubungo, tukahamishwa na stendi yetu, tukaja hapa kwa kutii kabisa, tukaambia ni eneo halali kabisa la sisi kufanya biashara kwa kutulia. Mama Samia, tunakuomba popote ulipo, sikia kilio chetu mama. Wanawake wenzako tunazalilika, tunateseka. Mama, wewe ndio mtetezi wetu, tunakuomba. Asante. Mie kwangu ni hayo tu, nikiwa kama mfanyabiashara simu 2000.
Serikali na manispaa ya Ubungo ilihamasisha machinga wote kutoka barabarani kuanzia mwaka 2012, 13, 14 na 15, tukawatoa machinga pale Ubungo Interchange, tukapisha mradi wa daraja la juu, tukaletwa hapa sokoni, tukaambiwa hii ndio sehemu rasmi kwa ajili ya
Nanyi waandishi wa habari muache unafiki, habari murushe, habari hizi ziende.
Akatoa tangazo kuwataka machinga wote waondolewe barabarani, wapelekwe maeneo rasmi na waboreshewe masoko. Serikali hii hii na manispaa ya Ubungo tukashirikiana na mkuu wa wilaya Kheri James tukahamisha watu maeneo mbalimbali ya Ubungo, Riverside, Manzese, Ilala na maeneo mbalimbali, tukawaleta sokoni, tukawapa maeneo, tukawaambia wakae hapa, sasa ni sehemu rasmi kwa ajili ya biashara na ni soko la machinga na stendi kama unavyoiona hapa. Katika mazingira hayo serikali ikatoa fedha, akaja mkuu wa mkoa hapa Amos Makalla mwezi wa 5 mwaka 2022 akaanzisha mpango wa kuboresha soko, na serikali ndani ya miaka miwili imeweka shilingi milioni 300. Tumejenga mabanda 234, tumejenga shedi la malishe kwa zaidi ya milioni 75. Cha kushangaza, muda wote huu kulikuwa hakuna habari ya dati. Mwaka jana maboresho yamekamilika.